Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Fedha naomba kujibu swali la Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe, mbunge wa Kibiti kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, maandalizi ya kutoa huduma za wakala wa forodha katika bandari ya Nyamisati yanaendelea, ambapo Novemba 2023 Mamlaka ya Mapato Tanzania ilifanya tathmini kujiridhisha na mawanda ya shughuli zinazofanyika katika eneo hilo. Matokeo ya tathmini hiyo yanaonyesha kuwa eneo hilo lina uhitaji wa huduma za forodha, hivyo serikali inatarajia kufungua ofisi za forodha katika bandari ya Nyamisati mwaka 2024-2025.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nimpe pole Mheshimiwa mbunge Twaha na wananchi wa Kibiti kwa mafuriko makubwa yanayoendelea kule. Lakini pamoja na hayo, maswali yangu mawili ya nyongeza ni kama ifuatavyo. Kwa kuwa jibu la msingi limeonyesha utayari wa serikali kufungua ofisi ya forodha katika bandari ya Nyamisati, na kwa kuwa bandari ya Nyamisati imeonyesha ofisi katika mamlaka ya mapato TRA, naomba kujua, je, serikali ipo tayari mpaka Disemba 2024 ofisi hiyo imefunguliwa kwa umuhimu wake wa kuongeza mapato? Swali la pili, kwa kuwa wafanyabiashara wa vyombo vya mashua kutoka Zanzibar wapo tayari kusafirisha bidhaa kwa kutumia bandari ya Nyamisati kwa kuwa ina miundombinu iliyo kamili, je, Mheshimiwa Naibu Waziri yupo tayari kushirikiana na mbunge Twaha pamoja na mimi mbunge wa mkoa kukutana na wafanyabiashara hao ili kuzungumza na kuwatia moyo katika maandalizi ya kutumia bandari ya Nyamisati?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Subira, balozi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iko tayari na ndio maana jibu la msingi tumesema mwaka huu wa fedha 2024-2025 ya forodha hiyo itafunguliwa. Kwa serikali iko tayari, haitofika Disemba hiyo itakuwa tumeanza hiyo zoezi. Lakini swala la pili, naibu waziri yuko tayari Mheshimiwa Naibu Spika kuambatana na Mheshimiwa mbunge Twaha, lakini pia kuambatana na Mheshimiwa balozi wetu Bi Subira kwenda kukaa na wafanyabiashara hao.